Waje na siku ya leo nimeweza kumpata mgeni, babake DJ Evolve. DJ Evolve safari fulani aliweza kuhusika katika, sijui nitaweza kutumia neno gani, maanake kesi hii iko kotini sasa hivi, lakini aliweza kupigwa risasi kwa shingo na ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa kila mahali. Sasa hivi nimeweza kupata mgeni babake DJ Evolve, Bwana Orinda. Karibu sana na karibia mic.
Asante sana.
Karibia mic tafadhali mzee. Nakupa shikamoo.
Asante. Marahaba mwanangu.
Ah, jamani, mpaka umefanya nikamtamani baba. Karibu sana. Mara yako ya kwanza kufanya mahojiano eh?
Ya.
Okay.
Mm.
Kaka yetu anaendelea vipi DJ Evolve?
Sahii alikuwa anaendelea vizuri, lakini sasa kuna complications zingine ako naye, anapata joto, saa ingine baridi, imechukuliwa damu, waende ipimwe, lakini ugonjwa bado hawajapata vizuri. Sasa watarudi wachukue ingine tena waende wapime.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa jumla hali yake ipo vipi kutoka toka hospitalini na okay.
Anaendelea vizuri, anaendelea kurecover. Mahali alikuwa sio mahali ako sahii.
Aliathirika vipi zaidi?
Naweza sema ni vile kulingana na spinal ndio imefanya akuwe paralyzed, lakini madaktari wanasema anaweza kuwa vizuri baadaye.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi anaweza kuketi pengine?
Bado kuketi bado.
Okay. Anaweza kujilisha chakula?
Kujilisha bado.
Okay.
Lakini anaendelea kupata nguvu polepole, mkono anaweza inua. Ukishika hiyo mkono, anaweza kujiinua hivi.
Ah, wow.
Ana recover.
Yaani okay.
Tunaomba Mungu.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba anahitaji mtu masaa 24 kando yake.
Ya hata ako nayo.
Okay.
Ako na ma nurses wako na yeye 24 hours.
Okay. Nani anagharamika? Familia ama?
Ni kijana yangu mdogo, kitenda mimba pia ako nayo, ako na yeye.
Okay. Okay.
Mm.
Na unajua si rahisi kuuguza mgonjwa upande wa emotionally, financially, umenielewa eh?
Mm. Yes.
Sasa sijui vipi kwa familia mnajimudu kivipi?
Sisi mambo yote ni huyo kijana anafanya. Hata upande wa hizi manurses ni yeye anafanya, huyo Babu Owino.
Kijana yupi? Okay. Kwa hivyo anashughulikia kila kitu, financial support eh?
Yeah. Anashughulikia kila kitu. Yeah.
Kila mzazi anakuwa na azimio fulani la mtoto wake.
Mm.
Kila mzazi huona mtoto wake sehemu fulani.
Yes.
Mimi ni mzazi na nafikiria miaka 10 kutoka sasa mtoto wangu atakuwa vipi, wapi, anafanya nini.
Mm.
Na kijana wako alikuwa ni mtu mzima tayari, ako na shughuli yake, anafanya kazi yake, ni mtu anajitegemea sasa hivi.
Mm.
Sijui ajali iliyotokea imeweza kukuathiri vipi wewe kama baba?
Ile naweza sema vile siku hiyo nilikuwa nimestuka. Juu ilikuwa ni asubuhi mapema, nikipigiwa simu na manurses nikiwa kwa nyumba, nataka toka niende kibarua. Wakaniambia kijana yako we ni baba Evolve? Nikamwambia ndio. Na tunataka ukuje hapa hospitali, Nairobi Hospital, ako mgonjwa. Nikamuuliza ako mgonjwa kivipi? Hiyo ndio ilinistua sana sababu jioni ya jana, siku hiyo ilikuwa 17th. Sasa 16th nilikuwa nimetoka hapa Westland. Kuna kibarua nilikuwa nafanya hapo. Sasa nilikuwa natembea polepole nikienda Ngara ili nichukue gari niende kwa nyumba. Kupita hiyo flyover ndio uvuke hiyo Ngara kutoka Parklands.
Ndio.
Nastuka kitu inanikujia kwa akili.
Yeah.
Alikuwa ashakaa karibu wiki 2 sijamuona. Kitu ikanikujia.
Oh, mlikuwa muishi pamoja eh?
Hatuishi pamoja, si ako kwa nyumba yake.
Okay. Yeah. Ni mtu alikuwa anajitegemea.
Alikuwa anajitegemea, anakuja.
Ni mtoto wako wangapi dadi?
Ni mtoto wa pili.
Mtoto wako wa pili, kijana wako wa pili eh?
Ni mtoto wangu, ni kijana wangu wa pili.
Una watoto wangapi kwa jumla?
Niko na wanne.
Okay, ehe.
Yeah.
Ameketi muda wa wiki 2 hajakuja nyumbani, mlikuwa mnazungumza lakini kwa simu? Okay.
Sasa wakati hiyo nikastuka tu, nikasema hii kijana amepotea wapi? Nikasema nimpigie. Kabla sija cross tu barabara, hii kitu ikaniambia nimpigie tu, nikasimama kwa barabara hivi.
Yeah.
Nilikuwa nataka cross. Nikasimama kwa barabara, nikampigia.
Nikamuuliza, "Felo, uko wapi?" Kaniambia niko kwa nyumba. Juu najuanga anatokanga saa 5 akienda kwa kazi.
Okay.
Kaniambia niko kwa nyumba, na nikamuuliza, kuna maneno nataka niongee na wewe, unaweza kuja kwa nyumba leo? Akaniambia wacha niangalie, nikipata nafasi nitakuja. Lakini hakukuja, nikanyamaza tu nikaenda kwa nyumba, lakini hakukuja.
Unajua tu ni vijana tu.
Lakini babu vile anasikiliwanga na usingizi, nilijua labda ni usingizi imempeleka.
Anapenda usingizi sana, eh?
Si unajua watu wanafanya usiku kutoka mpaka asubuhi, si hiyo ni masaa lazima alale ndio aende kazi hiyo masaa 5 tena ndio akae mpaka asubuhi.
Yeah. Asubuhi, lazima alale mchana. Hakika. Yeah.
Sasa nikasema huyu ni kama amelala. Nikaongojea, nikajua labda atakuja kesho, sababu nikiongea na yeye hakukuwa anapitanga mpaka angekuja kesho yake.
Yeah.
Sasa nilinyamaza nikasema labda atakuja kesho ama akitoka kwa kazi apitie ndio aende. Sasa ndio asubuhi naambiwa kijana yako ni mgonjwa. Nikamuuliza ni mgonjwa aje? Iko shida gani?
Yeah.
Akaniambia ni mgonjwa. Nikamuuliza anaongea? Ananiambia anaongea. Okay, kama anaongea hebu patie simu. Sasa kupatia simu akaniambia ngoja kidogo wako na daktari, wacha niende. Sasa kwenda kwa daktari, kurudi ananiambia daktari amesema bado wako na yeye niongoje. Lakini wewe kuja tu, anaongea yeye ndiye amenipa namba yako.
Yeah.
Sasa mimi nikajikaza tu nikapanda gari nikaenda.
Sasa mke wako yuko wapi?
Hata yeye alikuwa kwa gari, alikuwa anaenda kibarua yeye pia.
Okay.
Hata kijana yangu mdogo huyu alikuwa anaenda kutafuta ID, walikuwa kwa gari pamoja, walikuwa wanasindikizana, huyo kijana aende kwa ID na yeye aende kazi.
Yeah. Okay.
Hata wao wamepigiwa simu wakiwa hapo kwa gari.
Ehe.
Sasa kwa gari, kijana hakupigiwa simu, kijana akaona kwa mtandao. Sasa kwa mtandao ndiye anaambia mama, Felo amepata accident. Accident gani? Ati ako Nairobi Hospital. Amekufa. Sasa hapo ndio kijana hakujua. Akamwambia twende. Wakaenda Nairobi Hospital. Sisi yote tukakutana huko. Yenyewe kwa saa hiyo ilikuwa ni mzuri. Hao madaktari walifanya mzuri, na vile ndio nilikuwa nashukuru kijana vile alifanya huyo kijana, hata kama alifanya hiyo makosa kuchukua yeye kupeleka yeye Nairobi Hospital. Hiyo madaktari walishughulika na tukakuta kijana ako steady, anaweza ongea. Na tumeongea kabisa.
Alikuwa anatoa sauti vizuri? Okay.
Tena alikuwa anachekesha watu siku mbili, anachekesha watu vizuri sana, hata huwezi jua ni mtu ameumia. Alikuwa anachekesha watu, anachekesha. Okay, ikafika siku ya tatu ya nne hivi ndio akatuambia, maneno ilikuwa inaendelea vizuri, lakini mbona sasa inaendelea vibaya? Vile aliongea siku hiyo ndio hakuongea tena mpaka karibu 3 months, 3 to 4 months ndio akarudi kuongea sasa, kama anaenda kusikia vizuri.
Oh. Oh.
Sasa wakati hiyo ndio alikuwa mbaya kabisa, lakini Mungu iko.
Akiwa hospitalini bado, eh?
Akiwa bado hiyo alikuwa ICU. Si hata sasa tumeenda tulipata hiyo ICU tu. Sasa wakati hiyo ndio alikuwa mbaya. Lakini madaktari, mimi naweza shukuru madaktari ya Nairobi Hospital.
Ilikuwaje kwako wewe kama mzazi kuona mtoto wako kwa miezi 3 ICU hawezi kuzungumza? Imekuwaje pia kwa mama?
Ile kitu tulikuwa naye sisi hatukukuwa na roho na hatungeweza kulala.
Okay.
Saa 1 chap tulikuwa tumefika Nairobi Hospital. Na ile bahati mzuri pia hao watu hawakukuwa wanatuzuia kuenda kumuona. Tukifika tu tunaenda tumuone kwanza ndio turudi tukaa. Saa 1 kamili tulikuwa Nairobi Hospital, tunakaa mpaka saa 6 ya usiku.
Mnakaa na mtoto wenu.
Tunakaa na yeye. Sisi vile madaktari wanaingia kila mara, huyu kijana yangu kitinda mimba ndio tunawacha anakaa na yeye, sisi tuko hapa tu kwa waiting room. Ikifika masaa tunataka kuenda, tunaenda.
Tunamwombea, tunarudi.
Ulihisi vipi kama mzazi kuona tu kwamba maisha ya mtoto wako ni kama sasa nyota yake imedidimia?
Hapo
Yaani kama baba ulihisi vipi?
sasa hapo sijui naweza kujibu namna gani. Juu hata wewe ni mama. Si wewe ni mama mtoto?
Watoto.
Watoto. Unasikiaje mmoja akiumia?
Nzito sana.
Si nzito sana.
Sana.
Sasa hapo siwezi, hata wewe unajua kujibu wewe hapo ni ngumu. Na ile kitu inaweza kufanya ujue tulikuwa nasikia mbaya. Hatulali. Tunatoka sasa unafikiri tukitoka Nairobi Hospital saa 6 tunafika kwa nyumba saa ngapi? Ndio tulale tena saa 1 tuko Nairobi Hospital tena. Asubuhi tuko huko. Kila siku, kila siku, kila siku. Unajua ukitoka tu unafikiri labda iko kitu imefanyika nyuma yako. Na watu hapo unahofia.
Unahofia eh?
Na watu hapo nasikia kila dakika unasikia nduru, watu wanalia mtu amekufa. ICU sio kitu mzuri. Mtu akikaa hapo na atoke ni Mungu.
Ni Mungu.
Na tulikuwa tukizidi tukiomba tu kila mara. Yaani tunakaa nje tukirudi ni kuomba Mungu tu.
Yeah.
Sababu yeye hata saa hiyo hainui hata kichwa. Wakati hiyo yote yako kwa hata wenye kukuja kumuona anarudi tu akisema huyu hawezi pona. Lakini Mungu ni mkubwa. Maisha yake imelindwa na Mungu. Hata daktari alisema yeye hajatibu huyo kijana, ni Mungu amemponya. Na madaktari ni kama Mungu ya pili. Ile kazi walikuwa wanafanya. Mimi wananiuliza sasa, kama daktari yake mkubwa alikuwa anauliza mimi tukikaa tukijadiliana, ananiuliza wewe unaonaje? Mimi namwambia mimi sina kitu naona, si wewe ndio daktari.
Alikuwa anapendekeza nini kwa daktari?
Unajua wakati yote akitaka kwenda kwa operation mpaka akae na nyinyi chini. Awaambie iko namna hii, namna hii, namna hii, tunaenda kufanya hii na hii. Mnaonaje? Mimi nasema nyinyi, wewe ufanye vile unaweza fanya, sababu mimi sijui kitu hapo. Mimi nilikuwa nawaachia mambo yote kwake. Wanaenda wanafanya, wanarudi.
Bullet ilikuwa imekwamia wapi?
Haikukwama, ilikuwa imepita.
Okay. Kwenye
Ilipiga huku na ikapita huku.
okay.
Ndio iligusa spine. Ndio sababu hiyo hakuna hiyo shida.
Niko naye Bwana Orinda, babake DJ Evolve, leo akitusimulia ilikuwaje baada ya ajali iliyotokea. Iwapo unasikiliza kipindi sasa hivi na ungependa kuuliza maswali na kupatia fursa sasa hivi ya kuweza kuuliza maswali. Nitakaporudi hewani ningependa sana kujua, unajua mtu mmoja kwa familia anapokuwa mgonjwa huwa inaathiri karibia mahusiano ya kila mtu kwa boma, mahusiano yako na mke wako, mahusiano yako na vijana wako.
Yeah. Yeah.
So ningependa kujua tu hali ilivyo nyumbani kipindi hiki.
Sisi okay, sasa.
Okay, tutakaporudi hewani, subiria kidogo.
Okay.
2249 tupo sasa. Kama ndio unawasha redio, karibu sana kwenye kipindi. Kama nilivyosema hapo awali, niko naye babake DJ Evolve. The guy actually trended for a while katika mitandao ya kijamii baada ya ajali iliyotokea, mbunge wa Embakasi East, baada ya kumpiga risasi, na amekuwa hospitalini kwa muda mrefu akaweza kutoka. Sasa hivi tunavyozungumza yupo nyumbani. Dadi, baba Mr. Orinda, mtoto wako amekuwa kwa jumla tu nyumbani kwa muda gani?
Ametoka tu mwezi wa 7 hospitali.
Mwaka jana?
Sasa ndio alafu sasa sijui ni kama miezi mingapi?
Nafikiri kama aliketi hospitalini kwa muda gani?
Mwezi 7.
Miezi 7. Okay, na amekuwa nyumbani miezi 7.
Amekuwa nyumbani nafikiri ni kama mwezi 5 sasa, sababu ametoka tarehe 17 mwezi wa 7.
Kwa hivyo ni
Ni mwaka sasa.
mwaka sasa eh? Okay. Mama anasemaje? Unajua, tuseme ukweli, mtoto ni wa mama siku zote. Mtoto ni wa baba, lakini mtoto ni wa mama sana.
Enyewe.
Umenielewa eh? Mama anasemaje? Hali yake iko vipi?
Unajua, si ndio ni sababu nimekuambia wewe pia ni mama. Sasa ile kitu unasikia kwa roho yako mimi siwezi jua. Na sisi tukiongea tunaongea tu mambo ya mtoto yetu, tujue, tuombe Mungu.
One day anaweza kukua sawasawa, arudi hali yake.
Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu tunaomba na tunaambia, tunaweza kuambia wananchi wote wazidi kuomba tu Mungu. Mungu ndio wa maana.
Hali ya DJ Evolve imeweza kupelekea familia yako ikakuwa familia aina gani?
Si, yani wakati hiyo ndio akili ilikuwa imechanganyika. Lakini sasa vile muda inaenda tunakaa steady juu kitu sasa imeshaingia, imeingia.
Mm. Kabla hivyo unaweza kusema familia yako ilikuwa ni familia aina gani? Wewe kama kiongozi wa familia yako, kabla ajali hii ya mtoto wako.
Mimi ile kitu naweza sema tu, alikuwa anakujanga kutuona, tunakaa pamoja, tunapiga story, tunajaliana ile kitu tunaweza fanya. Alafu tunapanga ni hivi na hivi. Sasa kutoka wakati hiyo hakuna kitu tunaweza panga. Hata siku hiyo nilikuwa namuita, kuna kitu alikuwa anakuja tuongee. Na hata vile alianza tu kuongea nikamuuliza. Sasa alikuwa ameshatoka ICU. Sasa ako kwa ward. Nikamuuliza, unakumbuka kuna siku nilikupigia ili ukuje tuongee? Anajua vizuri mpaka akasema ni tarehe 16. Hapo ndio mimi nashukuru Mungu sana. Memory yake haijapotea, haikuharibika.
Haikuharibika, eh?
Alijua nikajua huyo ako steady kwa mind.
Alikuwa na maono gani mtoto wako?
Basi hii kazi yake tu ndio alikuwa anaangalia ifike mahali afungue nini yake, akuwe anaweza kufundisha hata watu vile alifundishwa, anaweza kuweka shule yake aendelee nayo akiwa na watu anawa kutrain.
Mm. Okay. Okay, okay. Mm. Okay. Alikuwa tayari na mpenzi, amemtambulisha kwako.
Alikuwa na mpenzi amejitambulisha kwangu.
Mpenzi wake yuko wapi? Yuko sasa hivi ama?
Saa hizi wanasaidiana na yeye, saa ingine ako kwa nyumba yake, anaenda anarudi.
Oh. There are good women out here. Na waambiaga msikiagi.
Okay.
Oh wow, that's good to hear. Yeah. DJ Evolve samani, ni wazi kwamba alikuwa na marafiki.
Yeah.
Marafiki zake bado wanamtembelea, wanasimama naye.
Yeah.
Okay.
Marafiki zake wanakuja wanatembelea yeye, wanamuona, anaongea na yeye, alafu wanarudi.
Mhm. Okay. Nikiangalia umri wako sawia tu na babangu kabisa.
Mimi ni mzee.
Umri gani?
Wewe ni msichana yangu, si ndio?
Kabisa. Ndio maana nakuita daddy.
Eh, yes.
Babangu, yani ni sawia umri wako sawia na baba. Na wazee wa kitambo kuna ajira zingine makazi zingine ungewaambia unataka kufanya, anashika tama, anashindwa, kichwa chako kimelipuka. Mtoto wako alipokuja kuambia umemsomesha, amesoma sio eh?
Yeah.
Alipokuja kuambia anataka kufanya kazi ya DJ, ulisema nini safari ya kwanza?
Kwanza huyo mtoto alikuwa ni mtu iko na mambo yake, sababu hata mimi kusoma DJ
Hakika eh? Yeah. Unashindwa hii nini?
sijajua amesomea DJ namna gani.
Ehe.
Alikuja kutuambia amesoma DJ na mahali amesomea.
Eh. Mhm. Ehe.
Sasa tunakuja kujua kama yeye kisajua amesoma kivyake, kujuana na marafiki zake.
Mhm. Yeah. Yes.
Sasa sisi tumekuja kujua tu ameshasomea. Hapo siwezi sema uongo ati nimelipa kitu mimi.
Yeah.
Hiyo ni mambo yake yeye mwenyewe kivyake.
Ali hustle kivyake. Alisoma akafika wapi? Alienda college, ulimpeleka mpaka college? Ulimsomesha mpaka wapi?
Amefanya tu hiyo form 4, alafu akaenda tu hiyo kazi yake.
Okay. Baada ya hapo yeye akajitafutia kwa mbinu zake.
Akajitafutia, sio mimi naweza sema ati mimi nimempeleka kwa hiyo college.
Okay. Okay. Mm, mm.
Tulikuwa na ndio tulikuwa tunapanga tumpeleke, tayari anakuja yeye kisa ashamaliza.
Mm. Ashamaliza. Unajua mzazi yeyote anataka mtoto wake awe ni mwalimu, daktari, rubani na kadhalika. Sasa wewe uliposikia safari ya kwanza ati huyu kijana anataka kuwa DJ, ulihisi vipi?
Kwanza mimi kwetu ni Wakristo,
Mm. Mhm.
na hiyo mambo ya DJ ni mambo ya muziki. Na sasa mimi vile alisema tu hivyo, nikasema kila mtu iko na talanta yake, na ile Mungu amempangia huwezi ukajua, labda hiyo ndio Mungu amempangia.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikamwacha yeye hivyo,
Kwa hivyo ulimbariki, ulimpatia baraka zako eh?
aendelee na kazi yake tu.
Kama mzazi.
Mungu atajua mahali atafikia.
Mm, mm. Okay.
Sio nikataze yeye ati wache na hii enda kwa hii.
Mm. Mm.
Vile alichagua unawacha yeye kwa roho yake, na alikuwa anafanya hiyo kazi kama ameipenda.
Mhm. Kwa muda gani alifanya kazi kwa DJ kwa muda gani?
Amesaka
Mhm.
Ameweza kaa, siwezi kumbuka, lakini amekaa. Kama hapo peke yake ni kama amekaa karibu 3 years hapo tu.
B Club.
B Club. Na alikuwa anaenda enda sehemu zingine mbeleni.
Okay. Okay.
Amefanya.
Ushaishuhudia akifanya kazi ya ki?
Bado.
Okay.
Mimi siruhusiwi kuingia kwa bar.
Dini nakataa.
Inakataa.
Sio lazima kwa baa, pengine kwa sherehe, kwa harusi, kwa parties.
Bado sijaenda. Bado.
Kwa hivyo hujai muona akiwa in the mix.
Sijawahi muona akiwa ako kwa kazi yake.
Okay, akifanya mixing.
Ya, bado, bado, bado.
Okay. Anapokuzungumzia anakuambiaga nini, anaogopa nini, anahofia nini?
Kijana.
Yeah. Mkizungumza tu sasa hivi, bado kipindi hiki yuko katika matibabu. Unajua kila mtu ana hofu zake za maisha, na sasa hivi alikuwa ni mtu anaweza kujitegemea. Sasa hivi, I mean, hali si hali.
Okay.
Anakuambiaga nini?
Nikiweza kukuambia mambo ya huyo kijana yangu, si mtu wa kuongea mingi.
Ni mpole.
Na nitaweza kuchukua wewe siku moja uongee na yeye uone kama ni mtu ya kuongea mingi. Si mtu wa maneno mingi. Yeye hata akikuja kwa nyumba, ile tumemuuliza ndiye anatujibu.
Akupatii zaidi?
Uulize yeye hii, akujibu hiyo tu. Amenyamaza. Kama ana ako ya kujibu, ya kuuliza wewe, ndiye atakuuliza ni hii na hii tutafanya namna gani, anarudi ananyamaza hivyo.
Okay.
Sio mtu ati story mingi.
Okay. Imesalia dakika wasi, tumemaliza.
Okay.
Maneno yako ya mwisho sasa hivi ni yapi? Maanake kijana wako amekuwa akifuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakisema "I stand with DJ Evolve" sana sana katika mitandao ya kijamii hususan Twitter. Okay, unahisi vipi? Maanake ni huyu sasa amekuwa ni kijana wa watu, kila mtu anataka kuangalia hii kesi itafika wapi, haki itatendeka, ilikuwaje na jinsi mambo yatakavyokwenda, eh?
Yeah.
So sijui una yapi ya kusema kwa mashabiki wa mtoto wako DJ Evolve.
Ile, yeah. Najua kuna washabiki wengi. Wengine nakutana nao tu kwa barabara. Wanasema, na vile wananiona kwa hiyo YouTube. Sasa kila mtu, mimi hata nikitembea kila mtu ananijua. Nastuka mtu anasimamisha mimi. Na kijana anaendeleaje? Namwambia iko ako sawa sawa. Sasa ile kitu mimi naweza kuambia, wakae tu pole. Tuombee kijana apone. Hiyo ndio kitu ya maana. Akipona, mimi naweza shukuru Mungu. Ndio hata sababu watu walikuwa nasema hata wakati ile ati nimesema vibaya kushukuru Babu Owino kwa kumpeleka Nairobi Hospital. Lakini ile kitu alinifanyia, sijui kama ningekuta tu hiyo kijana ameshaenda, sikujua ni nini ingefanyika. Na sijui nini ningefanya saa hiyo. Vile nilikuta ako na yeye ndiye ameleta yeye huko, nikasema tushukuru Mungu.
Okay.
Na alifanya hapo ndio nilisema tu asante. Bado naweza ongea na kijana yangu mpaka saa hii. Lakini kama ni angeenda siku hiyo, hata sijui maisha yangu ingekuwa namna gani saa hiyo.
Okay. Okay.
Okay, nilisema asante, bado namwambia asante. Kwa hiyo kitu alifanya. Amefanya hata kama unajua saa ingine alikuwa anaweza fanya hivyo, ampeleke hospitali hata kama anakufia hospitali. Lakini ilikuwa mzuri, Mungu akajali.
Mna anakuzungumzia, anakupigia simu?
Ni nani?
Babu Owino.
Tunawasiliana na yeye kulingana na hiyo nurses.
Okay.
Ndio tunasikia amesema hivi na hivi, tunamwambia dawa hii imeisha.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo amsemi kwa simu, eh?
Hatusei kwa simu.
Okay.
Sasa hapo kijana yangu bado iko. Na mimi nashukuru Mungu
Unashukuru Mungu kwa uhai wa mtoto wako, eh?
kwa uhai wa mtoto wangu.
Okay. Asante sana Mr. Orinda. Msalimie mama.
Aya.
Peana pole zetu kwa DJ Evolve.
Mimi najua nakusikiza saa hii sababu nilimwambia nakuja hapa.
Oh, DJ Evolve wagwan boy.
Anakusikiza vizuri sana.
Yaani tunakutakia afueni ya haraka, utakuwa poa na utarudi kwa kazi yako. Na yuko na nani kando yake tena naweza kutuma salamu kwa mama. Mama anasikiliza.
Mama yeye
Mamake, mami anaitwa nani jina lake?
anaitwa Mary Adhiambo.
Mary.
Mamangu Mary, nakupa shikamoo na pole sana kwa yale ambayo yamefanyikia mtoto wako, na tunaombea Mungu kwamba atakuwa salama na atarudi tu kwa shughuli zake za kawaida. Okay, asante sana Mr. Orinda, eh?
Asante sana.
Okay, safi.
Hata nyinyi nimeshukuru.
Kabla